Hizi ndizo faida za kitunguu mwitu. Wengi nyakati hizi wanautumia kutibu magonjwa ya ngozi, homa na kusafisha kikohozi. Faida nyingine ya kitunguu mwitu ni kuimarisha mfumo wa kinga dhidi ya bilibili. Kinazuia mafuta kuganda katika damu na kufanya moyo ufanye kazi yake kwa ufanisi. Kitunguu hiki kinatumiwa kikiwa kibichi kwa tiba na kiungo, pia kinatumika kutengeneza saladi. Babu zetu tangu zamani wakitumia kama kiungo, lakini pia tiba ya magonjwa mengi ikiwemo yale niliyotaja. Kitunguu hiki kinapandwa kwa kutumia mbegu. Mti huo tangu enzi za zamani ni tiba nzuri ya shinikizo la damu na vidonda. Chemsha majani ya vitunguu mwitu, maji yake oshea kidonda, kisha majani hayo yafunge juu yake. Baada ya siku chache utaona matokeo mazuri. Kitunguu mwitu pia ni tiba ya magonjwa sugu. Manufaa mengine ya kitunguu mwitu ni kurefusha nywele. Saga ya kitunguu mwitu alafu paka kwenye mizizi ya nywele zako, utaona mabadiliko. Kinachochea kuzirefusha hasa zile zilizoharibika na kemikali. Juisi iliyotengenezwa kwa majani ya kitunguu mwitu changanya na ile ya kitunguu pekee ni tiba ya mimba kwa wanadamu. Ni vyema zingatia, usitumie kitunguu mwitu bila kupata maelezo kutoka kwa mtaalamu. Na unaweza kuja hapa katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege ili upate afya bora na nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiwike, Info Mo Update ambaye nakupa update mbalimbali.